Ameondoka na alama tatu.
Kwanza ni Simba. This
Eh? Alama tatu muhimu.
is sio alama tatu. This is Simba.
Malizia.
Yeye ndio ujue, ndio hii ndio Simba, hii ndio mnyama. Yaani ndo timu bora barani Afrika inapata ushindi ndani ya Tunisia. Hakuna mtu ambaye alitegemea. Kila mtu alijua game itakuwa tough, game itakuwa ngumu. Simba anaweza akahujumiwa, mambo akawa mengi, lakini mnyama alikuwa kajipanga nje ndani. Nashukuru vijana wangu, benchi la ufundi na kwa ujumla mpaka uongozi wangu. Vijana jasho na damu wamejitoa. Point 9 tuko juu. Ina maana baadaye ndio kuna game nyingine saa 5 eh? Sasa hiyo sisi hatujiangalii. Tukitoka hapo tunaanza tu Bravo huko. Kwa hiyo mimi nataka nakwambia hivi, hii ndio Simba. Kupata point 3 ugenini si jambo dogo. Watanzania, wananchi wote, mimi na imani wamefurahi katika nafsi zao kuona kwa mnyama kaunguruma. Goli zuri, goli safi, halina utata, halina offside, halina ubishi wote, halina nini. Na sio hilo tu. Kibu alipiga mmoja, uliona yule jamaa akashika kwenye boksi, refa naye akafanya nini? Akapeta. Lakini sasa hivi ndio hiyo nasema kwa hivi maarifa zetu Tanzania na nje ya Tanzania mambo ni yale yale.
Amenyima penalti.
Hawabadiliki, hawaangalii, sidhani, sijui yani sijui ni mapenzi, sasa ni mahaba, lakini leo zilikuwa goli mbili, goli mbili. Goli mbili yeye Kibu voipia maka kainawa, refa akapeta. Lakini sasa hivi yote na yote point 3, point 3 tayari tuko juu pale kileleni. Tunaongoza kundi. Mimi na imani sasa hii game ya usiku tuangalie itakuwaje, lakini mimi na hivi mechi inakuja ni Angola na Bravo. Huko ndio shule inaenda kumalizia huko.
Pengine kutokuwa na mashabiki katika mechi ya leo kumepelekea ushindi wa Simba.
Wawe mashabiki wasiwe mashabiki, timu ya Afrika inaongoza CAF wenyewe wanaijua kwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani ni Simba. Kwa hiyo Simba hawatishiki. Muingie, msiingie, yaani sisi yote kote sisi ni sawa.
Hofu huyu.
Hakuna hofu, wewe unaonaga kwa hapo kwa Mkapa unaonaga. Hakuna hofu, wewe usihofie hivyo vitu. Shehe, yaani hata kama wao wenyewe wangeingia wenyewe mashabiki wao, leo walikuwa wanakufa. Sasa vijana wangu wao walikuwa wamejiandaa na wamejitoa. Wewe games umeiona wazi. Umeiona? Wale leo mimi game juzi nilivyoangalia na leo kidogo kuna tofauti. Nimeona wameweka wachezaji wengi wageni na vijana wadogo wadogo wenye kasi. Walivyoanza kwa kasi kubwa, nikajua leo shughuli fanya nini? Shughuli hivyo. Kuna kipindi walikuwa hawataki kuzuia, wanacheza wapate matokeo. Lakini Simba tuliwajua, nasema hivi wana vijana vidogo kina Kagoma kina nani. Mimi na imani leo nafsi yangu, moyo wangu umefurahi na nitalala kwa amani. Sababu ile game nilikuwa naangalia juu pale, nimekaa juu pale kwa pressure kubwa, lakini nimekaa muda mwingi nimebana na nilizi.
Hofu.
Hofu nyingi. Kwa hiyo lazima tano zile na hapa balaa zinakuja na vijana kwa kuja, lakini mimi nataka kufuata kipango kama la kapambana na kajitahidi yupo kwenye lango lake pale, ni kipa mzuri, kipa bora.
Dakika zinaongeza 5 zile.
Hata beki zangu akina Che Malone wote onyesha utukufu tumeona, akina Shabalala, akina Kapombe, timu nzima kila mmoja kwenye nafasi yake kajitoa. Hii ndio Simba. This is Simba. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo, na Simba kafuzu kwenda hatua ya juzi. Nimsikia ndugu yangu mwenye anaongea Kisugu anasema tunakwenda kufuzu Tunisia hatua ya robo finali. Ni kweli maneno ya Kisugu leo yafanya nini? Yametimia. Hii ndio Simba. Sasa tujiandae katika hatua inayofuata.
Bana, shughuli ya Yusuf Kagoma vipi bwana?
Umeona balaa lake yule mtoto? Umeona balaa lake? Sio pale, sio leo tu.
Thamani ya Mtanzania yule bwana.
Yule kila ndio maana watoto kila siku wanamlilia. Sio leo ulivyoona wewe leo tu pale. Yule kila siku akipa dimba lake pale, mambo yake tunayaona. Kijana mdogo bado mdogo, uwanjani anapambana, ana mwili kama kwako wewe Ngwale, lakini ana uwezo mkubwa